Kwa mti huu sawa, unaweza kuona kile cha chini zaidi ni kikubwa kuliko hichi hapa cha mwanzoni. Ukiangalia kwa umakini zaidi kuna hicho cha mwanzoni na cha chini, sawa. Hichi cha chini kinaonekana ni cha kwanza, hichi tunachokiangalia kinaonekana ni kidogo. Hichi kinamaanisha kiota hichi ni cha sokwe mmoja, sawa. Na ukiangalia cha chini kule ni kikubwa, sawa. Kile ni mara nyingi ukikutana na kiota kikubwa cha kiasi kile, kile unakuta ni sokwe ambaye ana mtoto. Kwa hiyo sokwe akiwa na mtoto atatengeneza kiota kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu apate balance ya kuweza kumlaza na mtoto wake au alale na mtoto wake. Na viota hivi unaweza kukuta viota tofauti tofauti. Baadhi ya viota vinakuwa chini, vingine vinakuwa juu zaidi. Vile juu zaidi vinakuwa ni viota vyenye sokwe ambao wana watoto, na vya chini ni viota vya sokwe madume, kwa sababu madume ndio anafanya ulinzi kwa watoto na mama zao pia. Hata kwenye kukagua mipaka unakuta madume ndio anafanya ulinzi, hata kwenye kulala pia madume ndio anakuwa analinda maeneo. Kwa hiyo watoto na mama zao wanalala juu, chini wanakuwa ni madume. Na chochote chenye kuzuru hakiwezi kufika kwa mtoto wala kwa mama, kwa sababu tayari madume wanakuwa wako katika linki ya chini kwa ajili ya ulinzi zaidi. Na kwa mbali zaidi juu mlimani tunasikia sauti za sokwe. Kwa hiyo karibuni hapo tutafikia sokwe pale walipo. Okay.
Bantuadventurestv.